Kujifanya Zakayo, kuna mazakayo real ka sisi na sisi hivyo venye ameibia Wakenya hey! Kaa anajiita Zakayo the tax collector, tunadai airudishe. We are the real Zakayo. Kawe huwezi ukatusaidia. Sawe urezo tunakuambia juu ni si ndio tulikuweka hapo, sika Gen Z tunakukamia juu.
Alafu
usipofanya venye tunadai, Chunga sana, kina Rao wako hapo.
unatisha sisi nini? Hawa nitawakalia ngumu. Mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Mimi maona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi. Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa, mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tunateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka 5 US dollars, which is about 8 shillings.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mukirudi Januari mutakuta hii barabara imekamilika.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na mimi nataka niambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongeza. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa sita tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na vile vile tunataka tupunguze gharama ya ujinga.
Salale.
Hey, nyinyi maneno namna gani hii? We. Nani amerusha hiyo kitu? Na BBC kama nyinyi hamuoni hii kitu, nyinyi mtajua mahali ambapo mashini ya chapati iko, but nyinyi ay.
Sasa leo namwambia Uhuru Kenyatta na Ruto, na Ruto yake aje na timu yake. Mimi niko na timu yangu ya NASA, tukutane nao uwanjani ana kwa ana.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu.
Anaringa na bibi yake.
Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you.
Anasema unaona bibi yangu yuko hapa.
William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri.
Nafikiri alikuwa anaona mimi sijakuja na bibi yangu.
Mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem?
Acha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa.
Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani?
Usilete kombe kwanza kwa demu wangu manze, I said usinilete.
Akiamuka kwa kitanda na bibi yake.
Utamu iko mtu akiwa ndani ama nje? Mnapenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
I push it in. She start to shout.
Eh?
Dr. Ringding.
Eh?
You're terrible.
Oh my goodness.
Wewe rais, tembea vile unataka.
Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja.
Tafadhali mimi naomba nyinyi mnisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Huyu mtu ananipeleka kama gari ya miraa ama baiskeli ya kuibiwa.
Kama gari ya miraa.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Hata wanasema sijui cousin.
Ukisikia mtu anakuambia kazi ni kama yule mtu unapatanga na bibi yako, anakuambia hapana, huyu bibi ni kazini yangu.
Wakwende kabisa.
Soprano, Mr. Yes Sir.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango.
Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanza kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo.
Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote?
Ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today.
Tuko na wajuaji wadogo pale wako na kisirani kidogo, lakini watakutana na mimi.
Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana.
You have no plan to do anything.
Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema.
Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko.
Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi.
Nitawamalizia pale kando wao watu
Na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment.
Yule anaitwa Mr. Moneybags anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya.
Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100?
Wakwende kabisa.
Huyu Soprano anaenda na 100 million every week.
Mtu hata akitembea unaangalia ni kama hana hope. Ukiangalia ile ni sura ya kukua rais, hata wewe angalia kwa macho.
Na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu.
Uchukue hii kichwa ya Farouk Kibet, uvalishe ule wa Munyoro, ule mtu ya masuti. Ule mtu ya masuti atakuwa mwenda wazimu kwa sababu akili ya Farouk mingi mwili yake haiwezi kabeba.
Wewe unafuata amri.
Ni kama uchukue redio uconnect kwa transformer ya moto ya 11 kilowatt.
Eh? Oh my goodness.
Usilete kombe kwanza kwa demu wangu manze, I said usinilete.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi? Watu wamesema mimi ni ule mtu wa barabara, na hiyo barabara ni kazi mzuri. Usikuwe na wasiwasi. Kuna wengine hata hawajui barabara ya kwenda kwao inaenda wapi. Hospitali zingine, kwanza moja ilikuwa kwetu huko Eldoret. Hospitali ilikuwa na madaktari wachache na accountants wengi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kuibia NHIF. Eh? Unakuta ati kwa hiyo hospitali ilikuwa hapo, wamefanya surgery ya mguu ya mtu mmoja mara 10. Wanadai, tumekata mguu ya huyu, tunawalipa. Wanaleta tena ingine, tumekata mguu ya huyu fulani, mpaka ukauliza, unajiuliza, huyu mtu kwani alikuwa na miguu ngapi? Mnanielewa? Sasa, kwa sababu sasa mambo itakuwa biometric. Tukishakata mguu yako moja, ukirudi tena tutajua wewe mguu yako ilishakwenda. Hakuna.
Yeah.